Siku zote mke ni mama wa pili. Unavyomfanyia mabaya mke wako, usitegemee huko na kwenda mambo yako yatakuwa mazuri. Mwanamke akiamua kukupa laana anakupa laana kubwa sana. Kwa hiyo ile ni laana, ile ndio inomtesa. Kwa sababu kitendo alichonifanyia mimi niliumia, afu nilinungunika. Ukiangalia jinsi mimi na yeye tulivyotoka, tumetoka mbali, nimemtoa mbali sana mpaka hapa tulipofikia. Nimefikia hatua kumtafuta mfanyakazi wa ndani, yeye akaenda kunisaliti kwa mfanyakazi wa ndani. Na ukiangalia yule mfanyakazi kaja hajui kuoga, hajui chochote. Ni mimi pale ndo nimemuelekeza. Leo hii ananigeuka anatembea naye. Kwa kweli moyo wangu ulisononeka na ulikuwa na kinyongo kikubwa mno mno. Ni lazima tu mambo yake yawe mabaya kama vile ya ajali. Laana ile. Kwa mimi kwa kweli uongo dhambi. Naweza nikapa mbele ya Mungu. Mimi yule sijamfanyia chochote cha kishirikina na wala sijamloga. Isipokuwa tu ni Mungu mwenyewe. Ile ni fimbo ya Mungu inamchapa. Ile ni laana. Kwa matendo ambayo alinitendea mimi, lazima tu Mungu amchape. Ndio yale malipo yake. Lakini mimi sikumloga na siwezi kumloga. Nipoteze pesa zangu nikamloge, hiyo inakuwa ngumu sana.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment, kushare pia. Tunawapenda sana. Maks Media for life. Yeah, it's just a twin.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogeza yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii na kijamii zaidi. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu ambaye unapata yale matukio ambayo yana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tupo kijamii zaidi, yale ambayo yanatokea kwenye jamii zaidi utakuwa ukiyapata, au sio bwana? Lakini pia siku ya leo tupo na mama, nadhani ukimtizama kama ni mfuatiliaji wa channel yetu utakuwa unamkumbuka. Huyu ni mama ambaye alipinduliwa au alichukuliwa mme na mdada wa kazi. Sasa leo tumemtafuta tena, tunataka tupige naye story kuhusiana na aliyekuwa mme wake. Inasemekana kwamba mme wake amepata ajali. Sasa mme wake amesema kwamba huenda hii ajali kuna mkono wa mtu, na pia akamuhusisha kwamba huenda mke wake aliyekuwa mke wake ametia lolote pale, kwa sababu inaonekana kwamba anamwandama. Sasa tupo hapo kwa ajili ya kufahamu, je, ni kweli zile tuhuma ambazo anazisema aliyekuwa mme wake kwamba anahusika kwenye ajali ambayo ameipata au ni ajali tu kama ajali zingine? Mama, kwema?
Kwa hiyo habari yako?
Niko poa, mambo yanaendaje?
Safi za kwako?
Habari ya kazi?
Nzuri tu, sijui wewe.
Maana siku unazidi kwenda unazidi kupendeza. Siri ya mafanikio ni nini?
Hamna kawaida, mambo mazuri, si unajua biashara sasa hivi iko juu. Natoka sana sasa hivi, naingiza sana kipato.
Umekubali hali ya usingomazo?
Nimeshaikubali, nimeshaizoea, naona kawaida tu kwa sasa.
Wanasemaga ukishafika hali ya usingomazo wanakwambia jipende mwenyewe. Wanawake wa mjini wanakwambia jipende mwenyewe. Ndio hivi ambavyo unaonesha, au kuna yote ambaye anamendea mendea au anakupendezesha?
Hamna, ni mimi mwenyewe, hamna mtu yeyote anayeniwezesha. Ni mimi mwenyewe, juhudi zangu na mafanikio yangu katika kazi ndio yananifanya niwe hivi.
Okay. Na mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Mambo yanakuwa bam bam.
Umejikubali.
Vibaya sana.
Zoea hali ya usingomazo.
Nimeshaizoea, naona kawaida sana. Nashukuru Mungu sasa hivi mambo yangu yanaenda vizuri kabisa. Sikutegemea.
Mtu ambaye anakufariji kwa lile ambalo liliweza kujitokeza kwako kwamba ukubali tu hali halisi ya maisha, usonge mbele. Mtu ambaye yupo nyuma yako hapa anazidi kukufariji.
Hususan marafiki zangu ambao waliopatwa na mkasa kama kwangu mimi, ndio wako karibu sana na mimi kunipa faraja, na ndio maana mimi nimekubali faraja yao mpaka dakika hii hapa nilipo.
Okay.
Yeah.
I see. Kwa kwambia bwana, ukubaliane tu na hali halisi.
Ameniambia kubaliana tu na hali halisi ya maisha jinsi yalivyo, wewe chukulia vitu vya kawaida. Hususan biashara zako zinaenda safi, basi hata usiwe na mawazo mengi, fanya mambo yako mazuri tu yatakwenda. Na mimi namshukuru Mungu, nimefuata maagizo yao, sasa hivi naona mambo yangu yanaenda vizuri sana sana.
Ilikuchukua muda gani hadi ukakubaliana na hali halisi ya maisha kwamba sasa hivi inabidi ni stay mimi kama mimi, Mwenyezi Mungu kama atanibariki kupata mwanaume mwingine basi itakuwa vizuri?
Nimechukua muda mchache sana, lakini kwa kusema swala la kusema kuwa tena na mwanamume mwingine, hilo halipo hata kichwani mwangu kwa kweli. Si unajua ile ishakuwa tamu kwangu. Kwa hiyo tena nikiona mwanamume naona atanisumbua sumbua, na ukiangalia pesa mimi mwenyewe natafuta. Kwa hiyo sihitaji kwa sasa kwanza. Labda kwa hapo baadaye, lakini sio kwa sasa hivi mpaka mambo yangu naeke sawa. Nikamilishe nalotaka kulikamilisha.
Lakini mtoto vipi akitaka kuongea na babake?
Mtoto akitaka kuongea na babake huwa nampa, kwa sababu siwezi kumkataza. Nampa namba, simu yangu yapo, mpigie ongea na babake, anaongea na babake, anapiga solo, anafurahi. Kwa kweli kwa hilo siwezi nikamkataza mwanangu. Kwamba eti kwa vile mimi nimegombana na babake na mtoto nikamshirikisha, kitu ambacho hakiwezekani. Nampa uhuru ongea na babake.
Maana semaga baba ni baba.
Baba ni baba bwana, habadilishwi hata siku moja.
Anabadilika lakini baba.
Na ile damu yake, unajua damu nyingine kali. Kali sana damu nyingine. Huwezi kukwepa.
Damu nyingine kali.
Huwezi kukwepa.
Nasikia kuna muda mwingine ukiona labda mtoto analialia sana, ujue labda ndugu zake wanamhitaji. Ina ukweli gani?
Mimi nafikiri hiyo ni imani tu. Imani za kizamani wanaongea hivyo. Lakini sidhani hiyo ni imani watu tumeshajiwekea hivyo.
Okay, sawa. Sasa nimepigiwa simu na nikamuona bwana aliyekuwa mme wako, au sio bwana? Nilipata bahati ya kukutana naye, nilienda kumfuata pale ambapo anakaa. Siwezi kukwambia ni wapi, lakini nilienda tu kumfuata pale ambapo anakaa. Nimefika pale nikakuta bwana mme wako aliyekuwa mme wako alipata ajali. Nataka nifahamu, ulipata taarifa kwamba aliyekuwa mme wako alipata ajali au ndo mimi ndo mtu wa kwanza kukwambia?
Juzi alinitumia message akanambia, Maraya, mzee nimepata na matatizo, nimepata na ajali. Kwa kweli ile kauli aliyoniambia kwamba amepata na ajali, kwanza nilishtuka. Pamoja tuna ugomvi, lakini yule bado mimi ni mzazi mwenzangu. Nilishtuka mno, nilijaa na simanzi, afu nilimuonea huruma. Jibu nililompa mimi tu nikamwambia pole, maana sina jinsi. Lakini nilijisikia vibaya sana. Mimi mwanadamu lazima niwe na huruma kwa kweli. Leo iliniuma sana, nikamwonea huruma kwa mazingira aliyokuwa nayo, afu amepata ile hali, anaishi vipi? Lakini nikamwambia tu pole, Mungu atakusaidia.
Vipi kumuuliza umepataje pataje?
Aliniambia tu kwenye gari, sasa sijui hiyo gari iligongana na gari mwenzake, ndio hiyo hali ikatokea. Kwa kweli sikuongea naye kivile. Tunajua kwa sasa hivi hatuna ukaribu kivile. Lakini kitendo cha kuniambia masuala ya ajali tu nilishtuka. Ni si mimi tu, hata mwanadamu mwingine yote lazima atashtuka. Nilishtuka afu nilihuzunika sana kwa sababu niliumia, kwa sababu ni baba wa watoto wangu ambaye nimezaa naye watoto. Kwa kweli niliumia. Na niliingiwa na huruma. Sisi unajua wanawake tuna asili ya huruma. Huruma lazima iwepo. Nilimuonea huruma. Lakini sina jinsi.
Okay.
Muhimu tu nikamwambia pole.
Nilikwambia hali yake ipo vipi?
Kwa sasa anaendelea vizuri. Aliniambia anaendelea vizuri hali yake.
Aliniambia kwamba katika sehemu ambayo amepata ajali haikutegemea kama angeweza kupata ajali. Yaani kwa haraka haraka uweze kuona kwamba amepata ajali. Ni ajali ambayo imejitokeza ghafla tu akapata ajali. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemjalia, amemuonesha kwamba Mungu yupo, lakini pia ajali hajaumia kivile, lakini ni ajali ambayo imetokea. Kwa maana hiyo kwamba asingekuwa na lolote, siwezi kusema sana, lakini inasema kwamba sehemu aliyopata ajali hakustahili kupata ajali. Lakini akasema kwamba huenda kuna mkono wa mtu, na asilimia kubwa anakutuhumu labda wewe, huenda kwamba wewe kuna maneno fulani ulimwambia wakati ametenda kile kitendo, ukamwambia bwana hivi na hivi na hivi. Sasa sijui maneno gani ambayo ulimwambia, kwamba yale maneno na hisi ndo haya ambayo yananitafuna. Kama sio maneno basi kuna kitu amenifanyizia, labda ameenda kuniloga kutokana na hili ambalo limejitokeza.
Kwa mimi kwa kweli uongo dhambi. Naweza nikapa mbele ya Mungu. Mimi yule sijamfanyia chochote cha kishirikina na wala sijamloga. Isipokuwa tu ni Mungu mwenyewe. Ile ni fimbo ya Mungu inamchapa. Ile ni laana. Kwa matendo ambayo alinitendea mimi, lazima tu Mungu amchape. Ndio yale malipo yake. Lakini mimi sikumloga na siwezi kumloga. Nipoteze pesa zangu nikamloge, hiyo inakuwa ngumu sana. Ile ni laana na Mungu amemchapa. Ndio maana unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani. Unavyomtendea mwenzako mabaya, fahamu mbele na ile itakuja kukukuta. Sasa malipo yake ndio yale yamemkuta. Lakini kwa kusema mimi nimemfanyia kitu kibaya, wala tena sio na mazoea yao potofu kwangu mimi wala
Marafiki zako hawajawahi kuambia kwamba mfanyizie akome?
hapana. Wengi wananiambia tu mshukuru Mungu. Mungu mwenyewe ndiye atakayemlipa. Wewe usimfanyie chochote kibaya. Na kweli mimi siwezi kumfanyia kibaya kwa sababu yule bado ni baba wa watoto wangu. Nitakapomfanyia mimi kitu kibaya kikamzuru, je wale watoto inakuwaje? Na watoto bado wanahitaji kuwa na ukaribu na baba yao. Kwa hiyo mimi siwezi kumfanyia kitu kibaya. Isipokuwa tu mimi huwa nashukuru tu kwa Mungu. Ila tu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alomfanyia vile, sio mimi.
Ni yeye mwenyewe Mungu tu ndo akapiga ile fimbo.
Uliongea maneno gani ambayo hadi sasa hivi huenda mume wako anahisi kwamba hii ajali imetokana labda na maneno ambayo ulimwambia? Anasema yale maneno aliongea sikuyatilia maanani, lakini nayakumbuka sasa hivi baada ya hili kulikuta.
Hamna maneno yote mabaya zaidi. Unajua siku zote mke ni mama wa pili. Unavyomfanyia mabaya mke wako, usitegemee huko na kwenda mambo yako yatakuwa mazuri. Mwanamke akiamua kukupalana na kupalana kubwa sana. Kwa hiyo ile ni laana, ile ndio inomtesa. Kwa sababu kitendo alichonifanyia mimi niliumia, afu nilinungunika. Ukiangalia jinsi mimi na yeye tulivyotoka, tumetoka mbali, nimemtoa mbali sana mpaka hapa tulipofikia. Nimefikia hatua kumtafuta mfanyakazi wa ndani, yeye akaenda kunisaliti kwa mfanyakazi wa ndani. Na ukiangalia yule mfanyakazi kaja hajui kuoga, hajui chochote. Ni mimi pale ndo nimemuelekeza. Leo hii ananigeuka anatembea naye. Kwa kweli moyo wangu ulisononeka na ulikuwa na kinyongo kikubwa mno mno. Ni lazima tu mambo yake yawe mabaya kama vile ya ajali. Laana ile. Ile ni laana.
Kumbe maneno ya mke yana nguvu sana.
Yana nguvu vibaya, matendo usithubutu umfanyie mwanamke matendo maovu. Alafu akae tu ashukuru Mungu. Afahamu chochote utakachofanya hutoendelea. Mipango yako ya kazi yote kama utegemea umetega mipango mizuri ya kazi ufanikiwe maisha. Na hususan mke wa ndoa, sisemei awala. Hiyo awala ya tamu kikorofishana hapo tilapote, ila mke wa ndoa, hiyo lazima Mungu lazima kuchape. Ndio ile, lazima kuchape.
Naona kama mara nyingi hii kitu kama ipo, hii kitu kama ipo kwamba watu wengi wanalalamika sana, wale ambao walishaoa wakafunga ndoa alafu wakaja kuachana vibaya, au aidha mwanamke au mwanaume amemwacha mwanamke vibaya kwa maneno, kwa simanzi au kwa kebei, inaonekana huwa inamtafuna sana. Ndio hiki ambacho kimejitokeza kwa upande wako. Naamini kwamba huenda labda ndio hiki ambacho kipo.
Ndio hicho ndio kinachomtafuna, lakini sio kwa kusema kwa kumloga, hapana. Kwa matendo yake ambayo mabaya alionifanyia mimi ndio yale yanamgeuka yeye. Kwa sababu mimi kila kukicha nasononeka, na kwaje mume wangu ananisaliti? Na kwaje mume wangu tumetoka mbali, tumezaa watoto wawili, leo hii ananifanyia vitu kwa namna hii, anashindwa kushirikiana na mimi tukajenga maendeleo mbele. Leo hii anadiriki kumchukua mfanyakazi wa ndani. Kwa kweli niliumia, nilisononeka, nilikuwa ninaongea peke yangu muda mwingine. Kwa kweli niliumia sana. Lazima mambo yake yavurugike na lazima apate misukosuko kama ile. Kwa hiyo pale alipofikia na imani anaweza akajifunza. Atajifunza. Pamoja ndio namuonea huruma kwa kile kilichotokea, lakini ni moja ya mafunzo yale. Kama atakuwa na akili nzuri atakaa chini atafikiria kwamba mke wangu nilimtenda kitu fulani, basi mimi nina haki hivi vitu kujirekebisha, nikaachana navyo. Kama atazidi kuwa ndo mgumu kuelewa, basi atazidi kumpata matatizo.
Mpenzi mtazamaji, nadhani unasikia hiki ambacho kinaongelewa. Huyu ni yule mama ambaye alichukuliwa mme na mdada wa kazi. Sasa yule aliyekuwa mme wake amepata ajali, na hiyo ajali baada ya kupiga naye stori mme wake amesema kwamba huenda kuna mkono wa mtu, kwa sababu sehemu aliyopata ajali ni sehemu ya wazi kabisa, ni sehemu ambayo hakutegemea kama angeweza kupata ajali. Lakini pia alisema kuna maneno fulani mke wake aliwahi kumwambia wakati ambapo tayari tatizo hili lilishajitokeza. Na siku ya leo tupo sasa na mke wake bwana, huyu ndio mke wake mwenyewe ambaye alifunga naye ndoa, lakini pia kwa sasa hayupo naye baada tu ya kuwa na mdada wa kazi. Je, uliwahi kutana na mambo kama haya? Mwanamke ana nguvu kubwa sana, hasa hasa yule ambaye amefunga naye ndoa. Endelea kumsikiliza mama yetu kwa ajili tu ya kupata yale ambayo yanajiri kwenye jamii zaidi. Vipi, utamani hata kidogo labda ungeona kama kiubinadamu, tungerudi kiubinadamu, labda ungekuwa unatamani kwamba aje umuuguze labda wewe nyumbani kwako, kwa sababu una nyumba kubwa, upo kwako, lakini pia ni sehemu ambayo huenda labda ataweza kupata faraja au atapona uharaka tofauti na mdada wa kazi ambayo yupo naye kwa sasa.
Swala kumuuguza itakuwa ngumu sana. Siwezi. Siwezi nikaacha shughuli zangu za kupata kipato nikakaa nikamuuguza yeye. Cha msingi yeye tu aende huko kwa hala yake akamuuguza, lakini sio kwangu mimi. Na siwezi nikatoa pesa yangu mimi kwa kumuuguza yeye, hiyo asahau. Jasho langu mimi nikamtumikie yeye. Lile la mwanzo alilokula linatosha, lakini siwezi nikaendeleza nalo. Wembe ni ule ule tu. Sirudi nyuma, mimi nasonga mbele. Swala kurudi nyuma atanalostisha, siwezi kurudi nyuma. Mimi naendelea tu kusonga mbele. Pata matatizo kama hayo, Ausigelo yule yupo alomtia mimba atamuuguza. Ikishindikana ndugu si anao, ataenda kwa ndugu zake atamuuguza. Lakini kumchukua kumleta nyumbani kwangu asahau. Tena afute kabisa akilini hilo wazo. Na imani hata ile siku ambayo alinipigia simu nilikuwa namuona kama ni mtu ambaye anahitaji msaada kwangu, aidha tu wa kipato, lakini nikaona siwezi nikatoa pesa yangu.
Umegoma katakata.
Na nimegoma katakata, siwezi. Sina hela hiyo ya mchezo.
Hutaki kabisa kumsaidia aliyekuwa mume wako.
Sitaki kabisa, yani sitaki kabisa kusikia swala la pesa. Kwa kila alichonitenda, hela zangu alizokula na yule mwanamke zinatosha. Siwezi nikafanya hivyo. Asahau.
Analalamika sana, anasema kwamba da, labda tuangalie huenda mambo yangu yatabadilika au ilikuwa ni ajali ya kawaida. Lakini pia asilimia kubwa anakunyoshea mkono wewe kwamba wewe huenda labda umefanya chochote ndio maana amepata ajali hii, na ni miezi kadhaa tu baada ya kuachana. Lakini pia maneno ambayo ulimwambia yanamfumbua kwamba huenda ndo wewe ambao umehusika kwa asilimia kubwa. Vipi baada ya kulisikia hili unamwambia nini?
Mimi ninachomwambia ni kwamba hizo ni imani zake na mawazo yake potofu. Kama yeye, mimi huwa siku zote namwamini Mungu, lakini yeye mwenzangu nahisi anaamini mkono wa shetani. Sasa kama anaamini upande wa pili, basi aende akaangalie kwa waganga wake, akachungulie kama mimi ni kweli nilomfanyia vile, lakini mimi siwezi kumfanyia vile. Kwanza muda huo mimi sina muda ule. Mimi muda wangu wa kutafuta pesa na mambo mengi ya kufanya. Nadhani nishakwambia na ndoto nyingi za kuzifanya. Siwezi nikapoteza pesa zangu, ndoto zangu zikaharibika. Hiyo asahau.
Okay.
Kwa sababu nina mpango sasa hivi nyumba yangu kama hivyo, na mpango wa kutaka kuhamia sasa hivi. Mpaka hapa ninavyokuambia ishaisha.
Okay.
Kuna marekebisho tu madogo madogo, nikimalizia nahamia.
Analijua hilo?
Sidhani mpaka dakika hii kama analijua, kwa sababu toka tumekata mawasiliano hajui chochote mimi kinachoendelea kwenye masuala yangu ya ujenzi. Toka nilivyomkatisha vile kusimamia, kwa hiyo nasimamia mimi au aidha na ndugu zangu ambao nimewapa maagizo ya kuweza kunisimamia, lakini nashukuru ni waaminifu, mambo yameenda bam bam.
Una maneno makali ndugu yangu.
Haya kawaida tu. Kikubwa kujifunza tu.
Okay.
Natakiwa ajifunze.
Uliumia sana kiasi hicho hadi ukatamka maneno makali ambayo yeye mwenyewe anamsuta hadi sasa hivi.
Niliumia mno, tena mno. Na kilichoniumiza kitendo tu cha kuchukua mfanyakazi wa ndani. Angekuwa wa nje mimi nisingeumia hivi, lakini wa ndani, hilo liliniumia sana na mpaka sasa hivi bado ninalo rohoni. Na ndio maana sina hata muda naye. Natoka alivyoniambia tu maswala kwamba nimepata ajali ile majuzi, nikampa pole, sikutaka tena kumtafuta kumsalimia muda huo. Hata sijui mpaka leo ameamkaje, sijui kwa alikuwa anajua mwenyewe na mwanamke wake.
Wanasemaga ex wako muombe mabaya, ndio hii ambayo tunaita.
Na mimi simuombe mabaya, ila tu Mungu anamchapa mwenyewe maovu yake alionitendea mimi. Mimi simuombe mabaya, yani nimuombe mabaya mwanadamu mwenzangu siwezi. Ila maovu yake alionitendea mimi yanamrudi mwenyewe ndio yale.
Okay. Bwana analalama, yani nilivyomuona, of course ile hali aliyokuwa nayo kipindi cha awali wakati yupo na mdada wa kazi, na nakumbuka niliwahi kufanya naye mahojiano, lakini pia nilivyomkuta sasa hivi naona tofauti tofauti kabisa. Huenda kauli yako inamtafuna.
Lazima imtafune, na ukiangalia kipato siana. Kipato chake chote alikuwa ananitegemea mimi. Yaani mimi ndo nilikuwa kila kitu kwake. Sasa hivi kipato hana, afanyaje? Lazima avurugwe. Lazima avurugwe. Ndio ile. Na atavurugwa sana pale bado.
Okay.
Bado pale. Bado pale hajachapa.
Hayachapwa. Kwa hiyo ni trailer tu.
Alile trailer bado tunakuja lingine, Mungu atamchapa zaidi.
Kwa hicho ambacho alimekufanyia.
Kwa hicho alichonifanyia sio kidogo, kikubwa.
Kwa bado umekunja nafsi.
Yaani roho yangu imekuwa nyeusi kwake, huwezi amini, nyeusi sana. Nyeusi.
Okay, sawa. Kuna kitu gani ambacho wewe unahisi kwa sasa hivi kimeongezeka licha ya kwamba haupo na mume wako?
Vilivyoongezeka ni vingi sasa hivi. Sasa hivi kama hivi na mpango wa kulima.
Mkulima.
Huko huko nilipofanya biashara zangu huko huko nikapata na nafasi ya kupata shamba. Nashukuru Mungu, naanza kilimo. Nataka nijaribu kwenye kilimo nako.
Okay.
Kwa hiyo kote kote nitacheza. Si unajua kilimo cha sasa hivi cha pesa. Sio kwamba nakaa mwenyewe nalima, pesa yako tu, uko na pesa unaita vibarua unafanya kazi. Kwa hiyo ndio hicho nilichokifanya. Nashukuru nimepata kama eka 5.
Nataka nijaribu ufuta.
Vipi upande wa mama, anakwambiaje kuhusiana na baada ya hili? Ulimwambia kwamba mamako mzazi kwamba mume wangu tumeachana naye kwa ajili ya hili na hili na hili, au ulimficha kwamba tumeachana tu kutokana na situation ya maisha ambavyo ipo kwa sasa?
Mimi yule ni mamangu mzazi, mama ujue kama ni rafiki, siwezi kumficha. Nilimweka wazi. Nilimwambia hali halisi jinsi ilivyo, nilimwelezea mwanzo mpaka mwisho. Lakini baadaye ilifika hatua akanishauri. Mimi ninachoomba,
Ya kukata hamna.
Kukata?
Eh, bandage ipo ile ya kwenye kama kwenye vidole vya gloves.
Ipo ipo. Ngapi?
Buku. Buku hiyo hiyo.
Chukua hiyo hiyo.
Ah. Kamwambia nipe hiyo hiyo kama
Mhm.
mama niliongea naye, nilimsimulia mkasa mzima, alikaa na mimi kama mwanae, akanishauri, akaniambia mwanangu, mimi nilikuwa naomba kwa vile umezaa naye watoto, basi jaribu kumsamehe. Nikamwambia mama, sijakataa kumsamehe, lakini yeye mwenyewe anakataa kusameheka. Kwa nini anashindwa kuniomba msamaha? Anakuwa mgumu kuelewa. Afu sasa tatizo nitegemea atabadilika, lakini kila kukicha ninaposafiri nikirudi naona mabadiliko yako yale yale. Ina maana kabezi sana kwa yule binti wa kazi. Sasa mimi nilichoonelea inatosha basi. Hela nitafute mimi, kila kitu mimi, afu aniletee jeuri na dharau, kitu ambacho mimi siwezi. Basi mamangu akaniambia kwa vile ndo mwenye maamuzi na yeye ndo mtafutaji, wewe ndo kila kitu, siwezi nikakulazimisha. Naweza nikakulazimisha kurudia na yule bwana, afu mwisho wa siku yakatokea matatizo makubwa, akasema mama yeye ndo alinilazimisha. Hayo ni maamuzi yako, wewe mwenyewe utakavyoamua. Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini anajua kila kitu kinachoendelea baina mimi na mume wangu.
Okay, sawa. Nakumbuka tulifanya mahojiano kabla ya sasa, kipindi cha nyuma, na ukasema kwamba haupo tayari kuwa na mwanaume kwa sababu tayari ushang'atwa na nyoka, unaona wanaume wote wapo wale wale. Vipi, bado upo nayo ile kauli?
Kwa sasa hivi kwa kweli uongo dhambi. Sasa mimi ni mwanamke, lakini kwa kipindi cha sasa hivi sihitaji kuwa nao kwanza. Na mambo mengi kichwani ya muhimu ya kufanya. Labda kwa hapo baadaye sikatai, anaweza akatokea labda kwa baadaye, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi sihitaji kabisa. Kwa sababu mimi huwa nikiwekaga malengo yangu nimeweka. Kwa hiyo plani zangu zile sitaki mtu aje kuzififisha. Nahitaji plani zangu nilizozipanga ziende vile vile, Mungu akinijalia. Kwa hiyo swala la kusema tena kwa mwanamume kwa kipindi cha sasa hivi niko kwenye majeraha ya moyo, siwezi. Acha kwanza nipumzike, natosha kwanza. Labda kwa hapo baadaye.
Kuna kitu gani ambacho unakikumbuka kwa mme wako licha kwamba mmevurugana, lakini alikuwa ananifanyia mme wangu hiki na hiki na hiki na hiki?
Kikubwa tu kwa ile faraja kwa pamoja, tunacheza na watoto, tunashauriana, mwenzangu tufanyaje, au mwenzangu mimi nakushauri ufanye hiki na hiki. Kwa kweli vile huwa navikumbuka sana. Nikikaaga kule nakaa nafikiriaga kipindi hiki huwa niko na mwenzangu ananipa ushauri hivi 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 hivi, nikiwa hivi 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 hivi. Kifupi ni hicho.
I say, kwa hiki ambacho kimemtokea mme wako, kuna kitu gani ambacho wewe kinakujia au maisha unakumbuka nini au unawaasa nini wale ambao ndoa zao zinavunjika lakini mmoja na ananyong'onyea? Kwa mfano kwamba kama ambavyo imetokea kwako kwamba mwanaume amemwacha mke wake lakini wametoka naye mbali, amemwacha, kwa kuacha kwake kumekuwa mmoja ameumia zaidi kuliko mwenzake.
Mimi naasa wanaume walooa kwamba wasiwatende wake zao. Maana hivi kuwatenda kusudi, wasipende kuwatenda, kwa sababu mwanamke anaponungunika maisha yake yote, wewe usitegemee kama kuna mambo yako mazuri yataendelea kuwa mazuri. Hiyo sahau. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, waishi vizuri na wake zao, wasiwatende, wasiwanyanyase, hata kama wanafanya mambo yao, wafanye mambo yao kisiri, ila waweke mpaka wa heshima kwa wake zao. Kwamba mimi nafanya mambo yangu haya, lakini mke wangu sitaki ajue chochote kinachoendelea. Usitaki kufanya vitu mbele ya mke wako akajua kila kitu, hiyo ni kwa dharau. Lazima mwanamke ataumia tu. Na atakapoumia mwanamke, wewe mambo yako kunyoka itakuwa ngumu sana. Lazima atafeli mambo yako. Kwa kila kitu kitafeli. Utajiona umerogwa, kumbe hujarogwa. Isipokuwa yale matendo yako uliyomfanyia mwenzako kashaweka kinyongo. Sisi wanawake tuna laana mbaya sana kwa mwanamume. Yaani ukinitendea kibaya tu mimi nikisema hey, inshallah Mwenyezi Mungu yupo. Basi wewe ile inshallah Mwenyezi Mungu kashaipokea zamani sana. Basi wewe fahamu unakoenda huko, kila nilichokifanya Zinafeli. Kila kinachofanya utahangaika kwa waganga wewe, watakulia hela zako, lakini mna chochote. Kikubwa ni nini? Kitendo chomfanyia mwenzio hajalizika nacho. Kwa hiyo wana heshima na wake zao. Wasipende kuwasaliti kwa mambo ya kijinga kama hayo.
Nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kumwacha mke wake ametoka naye mbali sana kimaisha, I think toka zero hadi pale ambapo mwanaume alikuwa na pesa. Alikuwa hana pesa mwanaume na alikuwa hana kazi kabisa. Ikatokea kwamba baada ya kupata kazi, kuwa na vijisendi, kuwa na magari, kuwa na sehemu nzuri ya kulala au sio kuwa na nyumba nzuri, akamwacha mke wake ambaye alimsaidia kupata kazi, akamsaidia kupata zile pesa ambazo alikuwa nazo. Mwisho wa siku
Hata mwingine mnaanza maisha ya chini wote mnalala chini, lakini unajikuta mwanamume faster tu mambo yamekuwa mazuri kupitia nyota mwenzio. Ukishamtenda tu mwenzio kaondoka, vile vitu vyote vinayayuka. Unashangaa, oh nimelogwa, nimelogwa, hamna. Nyota zenu umempata mtu mwingine hana nyota na wewe.
mimi nilikuwa sijui kwamba kuna unaweza kuwa na mwanamke alafu mambo yako kana naenda kupitia mwanamke. Kwa maana hiyo sasa Mwenyezi Mungu anakubariki kupitia mwanamke.
Yule mwanamke anapitia kupitia kwa kweli. Yaani kila mtu anapitia kwake. Mimi naweza nikaa na mwenzangu, mwenzangu akapitia kwa nyota yangu mimi, au mimi nikapitia kwa nyota yake yeye. Nyota zenu kama zinaendana sawa, maisha yenu yanakuwa mazuri. Lakini mmoja akimtenda mwenzake akiondoka, basi lazima mambo yanakuwa yanavurugika. Tumkuta mtu anaishi na mwanamke kwa muda mrefu, mafanikio hapati. Inakuwaje? Lakini akashangaa baadaye akaja kuachana, akapata tu mwanamke mwingine, mafanikio fast, akashangaa yamekuja.
Okay, kumbe hilo lipo.
Hilo lipo. Hilo lipo.
Bwana, niwaibie siri moja kwamba hawa wanawake ambao tupo nao, kuna baadhi unaweza kutembea na mwanamke ambaye ana nyota nzuri kabisa. Ukiona mambo yako yanazidi kwenda vizuri, au sio bwana, mambo yako yanakunyokea kama ulikuwa huna kazi, lakini baada ya kuwa tu na mwanamke au kuwa tu na mwanamke wako ambao upo naye ukapata kazi, mambo yako yakaanza kubadilika. Na kuomba na kushauri usiachane na huyo mwanamke hata kama uwe na pesa kiasi gani, kwa sababu ukiachana naye tu na Mwenyezi Mungu atakupiga fimbo, huenda yeye ndio mwenye nyota. Hili lipo na hii tumethibitisha kutoka kwa mama yetu huyu ambaye kwa sasa anazungumza kuhusiana na hivi vitu. Vipi, neno lako, una neno lipi kwa vijana masingomaza kama wewe kwa sasa hivi ambao unajiita masingomaza? Okay, kwa singomaza, lakini pia kwa wanaume ambao tunapenda penda sana kuwachacha wake zetu licha kwamba matatizo yapo, kuachana kupo.
Kwa wale masingle mother kama mimi naambia big up, wazidi kukaza uzi, wasonge mbele, wasiteteleke. Ukiona mwanamume anakuletea mambo ya ajabu ajabu, aelelea, achana naye, wewe fanya mambo yako. Kikubwa ufanye mambo machafu, unafanya mambo ya maendeleo, basi Mungu anakubariki. Ila tu kwa wale wanaume ambao wenye wake zao, mimi nawasihi wasipende kuwatendea maovu, kuwachukulia wanawake ndani humo humo hadi mkeo anajua, hiyo inakuwa haipendezi. Una mambo yako, kwa sababu sote ni wanadamu. Mwanamke huwezi kumchunga mwanamume. Na lazima tu utakuwa na mtu wako nje. Kama una mtu wako, fanya kiheshima. Fanya mambo yako huko, umemaliza, unarudi nyumbani, hamna mtu yoyote anayekujua wala mke wako hajui chochote, wala simu yako mkeo anaishika akute message aina yoyote. Heshima lazima iwepo. Lakini sio unamuonyesha dhahiri mambo yako. Lazima mwanamke atasononeka na atanungunika tu. Kwa hiyo mimi nawasihi wawe na heshima na wake zao.